Nyingine tuweze kuombea Baba Yesu Kristo. Masaya. Jamani, si madhabahu. Saa hizi natamani kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo tutumie. Tumechelewa, lakini Yesu ni mzuri tu. Amen. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya damu yako Mfalme, damu ya uhai. Hata masaa ya Bwana Yesu napotazama sioni divai, Kristo naona damu yako ya uhai. E Mfalme, tunapohusika Bwana Yesu, vile damu yako ilivyo, tufanane na wewe Mfalme. Hauna mauti, hauna magonjwa, hauna madeni, hauna talaka, hauna mauti. Bwana Yesu, tufanane na wewe vile ulivyo Kristo, tunapohusika kwa kutumia damu yako hii inapoingia ndani ya miili yetu, Bwana Yesu, tufanane na wewe vile ulivyo Bwana Yesu, kwa kweli mkuu sana Rabi. Wale wako kaingia ndani yetu, na hata sasa Bwana Yesu sioni, Bwana Yesu Mfalme, mikate ninaona vipande vipande vya nyama ya mwili wako ya uhai. Mwili wako Bwana Yesu hauna mauti, hauna magonjwa, hauna uchafu wowote. Ndoto mbaya zote zikaondolewe. Napohusika kwa kumega mwili wako huu, nyama ya mwili wako Yesu, tufanane na wewe vile ulivyo. Umba tena viungo vipya kupitia kwa damu yako chini ya mwili wako Yesu, ni kwa utukufu wako Yesu, nasibariki tunapotumia in Jesus mighty name. Amen. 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 Tutumie kwa haraka sana sana. Bwana ni wewe tu, Yesu wangu Bwana, ni wewe tu Bwana, wewe tu Yesu wangu Bwana. Ukiwa na mgonjwa unaweza kumpelekea damu yake Yesu Kristo na mwili wake, mpelekee huko nyumbani. Amen. Uko na mgonjwa nyumbani, chukua mpelekee, jamani. Amen. Sababu ziko sioni kama itaisha. Amen. Ukiwa uko na mgonjwa, bebe pelekee kule nyumbani, apone kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka sana kwa ajili ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni prayer clothes za madhabahu haya ziko hai tu na zinaponya. Tumepata ushuhuda hata ya Living Water leo hii. Amen. Ziko hai, ni za Yesu Kristo. Ni prayer clothes za madhabahu haya ziko hai, zinaponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko hai tu, zote ni vyombo hivi. Hizo ni prayer cloth ile kwa pale Living Water madhabahu haya jamani, ni ya Nairobi hata. Amen. Iko hai tu, iko hai. Asifiwe. Natamani sana tufungue nami katika kitabu hicho cha Mathayo, Mathayo wa 26 na mstari wa 26. Matthew 26 and verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Amen. Inua mwili wa Yesu Kristo. Ni kipande cha nyama ya mwili wa Mungu ambao hai. Usije ukaona unainua mkate, mimi naona mwili kipande cha nyama. Amen. Ufanana na lile vile alivyo. Mwili wake hauna chochote kichafu. Uchafu wote ukaondolewa na Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili Bwana Yesu ya nyama ya mwili wako. Yesu yuko hai, wale umeingia ndani yetu. Yesu, tunapohusika kwa utukufu wako Kristo, tukushuhudie katika jina la Yesu Kristo, nabariki kipande cha nyama mwili wako sasa. Amen. Tumia tu popote pale ulipo. Verse 27. I read it. Then he took the cup and gave thanks and said, gave to the disciples and said, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Amen. Kwa ajili ya ukombozi, ukombozi wa dhambi zetu, kikombe cha damu yake.
Bwana Yesu, huyu ninapoutazama ni uhai wako. Wewe ni uhai, mtawala wa ulimwengu. Na hata sasa Bwana Yesu watawala kupitia kwa damu yako. Damu yako haina mauti, haina ndoto mbaya, haina masikini, haina talaka. Yesu wangu haina ngome zozote, haina uchafu. Ngome zote zikang'olewe na mauti yote ikapigwe na ikang'olewe ikawachiliwe watu wako. Napohusika Bwana Yesu. Yesu wangu uliniambia ya kwamba uhai wa kiumbe uko kwenye damu. Vile vile uhai wako huu wakati tunatumia damu yako hii iingie ndani ya miili yetu, iondoe uchafu kwenye damu zetu na iweke wema na uhai wako. Uhai wako huu Bwana Yesu ukaingie ndani ya miili yetu, tufanane vile ulivyo Kristo. Yesu, kwa ajili ya utukufu wako. Baba yangu, nabariki kikombe chako cha damu yako Mfalme tunapohusika. In Jesus mighty name. Amen. Tumie hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Mwitishe Mungu kitu kikubwa cha baraka. Bwana asifiwe. Ni damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Ni damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kutufungua.
Inaweza mambo
Yaweza mambo yote, inaweza mambo yote,
inaweza mambo yote.
inaweza mambo yote,
Inaweza mambo yote.
inaweza mambo yote,
Inaweza mambo yote.
inaweza kutufungua.
Inaweza mambo yote.
Haleluya, inaweza kutuponya.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutufufua.
Inaweza mambo yote.
Yesu afungue macho yako ya kiroho hata sasa hivi, uone kile ameweka mbele yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile kitu Yesu anafanya. Simama kwa miguu yako tu Masaya. Mwamini Yesu Kristo. Mwitishe Yesu Kristo kile ambacho anakitaka. Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, rudia baada yako kwa kinywa chako.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Sema kuanzia leo, kuanzia leo, sema kuanzia leo, nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho isiyo yako Mungu ndani yako iuliwe na damu yako na mwili wa nyama, mwili nyama yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho isiyo yako ndani yangu iuliwe na damu yako.
Sema Bwana Yesu, chochote na kiuliwe, miamba ipasuliwe.
Bwana Yesu, chochote
Mtu wa Mungu, taja chochote kile unajua ambacho unakitamani masaa, na Yesu atakupatia hicho chochote masaa, na hata masaa, hata kama hujui chochote Mungu nini, Mungu anakupa macho yake ya madhabahu.
Yesu, funguliwe kupitia kwa damu ya Yesu nikaponya. Madhabahu yanakupatia kitu chochote chenye tunahitaji.
Mungu anakupatia macho yako ya kiroho katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, kitu chochote ndani yangu, kitu chochote Yesu kikauliwe masaa haya.
In the mighty name of Jesus, Masaya, masaa ya majira ya Yesu.
Mwili wako Yesu uliotundikwa msalabani ilikuwa kwa sababu ya dhambi zangu.
Katika jina la Yesu Kristo, pokeni macho ya madhabahu ya Mungu.
Yesu, damu iliyomwagika Yesu ilisafisha yote.
Pokeni macho ya madhabahu ya Mungu ya kiroho.
Yesu, nikabaki nikiwa mweupe.
Pokeni macho ya madhabahu haya.
Yesu, ninakushukuru kwa uwepo.
Macho inafunguliwa ya kiroho, muone madhabahu.
Yesu, nakushukuru zaidi kwa uwepo wako Baba.
Muone madhabahu ya Mungu. Muone siri za Mungu.
Yesu, yote ulionikabidhi Yesu, milango yote isiyofunguka Yesu, ukayafungue masaa haya katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, masikio ya kiroho vile vile. Masikio ya kiroho. Yesu anapeana masikio ya kiroho kupitia kwa damu ya kiroho. Anapeana masikio ya kiroho. Pokeeni hayo masikio ya kiroho katika jina la Yesu Kristo.
Fungue Yesu kitu chochote kilichofungwa katika jina la Yesu Shuka Yesu, ukafungue yote, ukafungue masikio, ukafungue macho, akili zikafunguke Yesu, milango yote iliyofungika Yesu ikafunguke.
of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wengine uchovu wa kiroho, uchovu wa kiroho Yesu akuondolee, uchovu wa kiroho Yesu akuondolee. Yesu ndio uchovu wa kiroho kupitia kwa damu yake na mwili wake.
Yesu, tukajue Tukakujue Yesu zaidi, tukajue ufalme wako umedhabaniani katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Wengine leo hii kupitia kwa damu ya Yesu, hata Yesu anawateua, hata Yesu anawachagua, hata Yesu anaonyesha mavazi yake, ananionyesha mavazi yake katika jina la Yesu Kristo.
Ufalme wako ushuke katika jina la Yesu Kristo. Yesu ushuke, Yesu onekane katika jina la Yesu Kristo. Ulikufa na ukafufuka kwa sababu yangu.
Watakaotumika kwenye madhabahu haya, watakaotumika kama watendakazi wake, Baba ananionyesha kwa kupitia kwa damu yake na mwili wake.
Yesu, onekana ndani yangu. Yesu, ukanivaa mahali popote niendapo, ninaleta ninayo Yesu, nitanileta ninayo Yesu.
Pokea hizo mavazi ya mbingu, pokea hizo mavazi ya Yesu Kristo kwenye madhabahu yako.
Yesu, nikakukueni wewe, nikakujue wewe zaidi, nikakuelewe Yesu katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Roho yangu ninaifungua kwako zaidi.
Watoto wote wanapewa nyota nzuri, wamewekewa mbele yao ufanisi, mbele yao gredi zao nzuri.
Yesu, tawala na madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Ujao wangu Yesu ukawe Yesu, na wewe tu mwangaza wako ukikuwa juu yangu Yesu.
In the mighty name of Jesus. Yesu anatembea, anatembea mwenyewe anatembea na anaweka muhuri kwa chochote kile ambacho amekupa, kitabakia chako cha milele, kitabakia chako cha milele.
Madhabahu yakifunguliwa, madhabahu yakifungwa, kitu chochote kilichofungwa katika jina la Yesu Kristo, God of glory, zikafunguke katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, wengine wanavishwa vazi, unavishwa vazi, unavishwa vazi la mbingu, unavishwa vazi la Mungu, unavishwa vazi la Mungu, unavishwa vazi la Mungu.
Yesu, ukaonekana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ulinivua viatu vyote Yesu, ukaniambia nikanyage mahali pako pasafi.
Bwana Yesu, asante kwa kivuli chako.
Yesu, nikafika hapo Yesu, nilikanyaga mahali pako pasafi, uliniondolea dhambi Yesu, uliniambia ya kwamba
Yesu, ni asante kwa kile ambacho umetufanya kwenye madhabahu. Macho yako ya kiroho umepea mwana wako na sikio lako la kiroho umepatia mwana wako. Bwana Yesu, umefungua mwanao uchovu wa kiroho, na hata sasa Bwana Yesu Mfalme umempa mwana wako Bwana Yesu gredi nzuri za shule.
sin is dead, but the gift of God is eternal life. That is my desire, God of glory, eternal life in your kingdom, in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu ameweka mkono wako kwa kila chochote ambacho amekipea. Mwingine Bwana Yesu umemvisha vazi lake Bwana Yesu Baba yangu, ulimpa miezi 2 ya kwanza, miezi 3.
Thank you, Father, for everything that you have done today, God of glory.
Bwana Yesu tushi Mungu mwenye nguvu nyingi, umemvisha lile lile vazi.
It is a step upward, God of glory, God of glory, the ladder that you showed Jacob, God of glory.
Bwana Yesu amemvisha na kivuli chako cha uhai. Bwana Yesu akatumike madhabahuni pako Rabi.
Angels going up and down, God of glory. It is a step up, God of glory, that you have, God of glory, elevated me.
Yesu nakushukuru na ninakuinua. Yesu nasema ni asante na yote Bwana Yesu umeweka mwili wako mauri ya madhabahu haya Bwana Yesu, kivuli chako kiandamana na watu wako Kristo vile vile.
I thank you for your elevation, God of glory, in the mighty name of Jesus. Thank you,
Uhai wako Bwana Yesu ukiingia ndani ya kila mmoja mmoja na kile Bwana Yesu ambacho umewapa Baba yangu, na kifunika na madhabahu yako milele, na funika kile za watoto ambao umewapa na madhabahu yako Mfalme zibakie zao za milele.
Thank you for the strength, God of glory that you have granted me, God of glory. I God of glory, take full control, take full control, fighting my battles in the mighty name of Jesus.
Yesu, macho ya kiroho ambayo umewapa mwana wako madhabahu haya Bwana Yesu, na masikio ya kiroho Yesu wangu, sikio la kiroho na jicho ya kiroho Bwana Yesu zianze kazi kwao Bwana Yesu, zikatumike kwao, zibakie zao Bwana Yesu kwa utukufu wako na zingine na madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo na milele. Bwana Yesu kwa amani. Basi ambao umempa mwana wako Bwana Yesu kwenye madhabahu yako mtenda kazi, Kristo, ila basi na mwana wako Bwana Yesu mfalme, kivuli chako Bwana Yesu kiwe juu yake na msikia vile vile kwa wakati ambapo Bwana Yesu unanielekeza mimi Baba yangu Yesu wangu akivaa atalivaa na atatumika kwenye madhabahu ya mfalme kama mtendakazi.
Wito wangu Yesu ulinde
Bwana Yesu unaondoa uchovu kwa mwana wako vile vile Bwana Yesu mfalme, uchovu wa kiroho Bwana Yesu ukamwondolee na kuona wewe mpatie nguvu tele na mamlaka tele zaidi kiroho.
niongoze, nifundishe Yesu. Yesu, every step I make, let your guided by you in the name of Jesus.
Bwana Yesu, jinsi utangaza madhabahuni pako kwa utukufu wako. Yesu nakushukuru kwa ajili ya Bwana Yesu yale ambayo tena kwenye madhabahu yako ya siku ya leo, siku ya sasa, siku ambayo umeonyesha uzuri wako madhabahuni pako siku ya leo, siku yako ya sita.
Jesus.
Bwana Yesu ameyatenda yote haya kwa siku 10, siku zote sita. Leo hii siku ya sita. Yesu amewapa vitu vyako vya utawala, vitu ambavyo ni mbingu peke yake inaweza ikaachilia.
In the mighty name of
Baba yangu, hizo vitu vyote navifunika na damu yako na madhabahu yako ya Yesu, kutoka juu mpaka chini, ukingo wa moto kwa kila moja, ukingo wa moto, ukingo wa moto atakaye tafuta kwa kile ambacho umempa Bwana Yesu, kitakachomtafuta kikangamie na mapema kabla hakijaanza kazi yake.
umetuambia kwamba tunaweza kuwa watoto Yesu, kama wanyama wanaofika pahali kutengeneza Yesu, tumekuwa wengine, hivyo ndivyo kesho yetu itakuwa.
Kabla tu kwa jina la Yesu Kristo. Na wabariki watu wako Mfalme Yesu, na wabariki na baraka za madhabahu haya. Watu wa Mungu barikiwe, na wabariki, na wabariki, na wabariki, na wabariki mara saba.
Yesu, umetuambia kesho yetu itakuwa kama ng'aramu.
Barikiwe na baraka za madhabahu haya. Na wabariki, na wabariki, na wabariki mara 12.
Bwana Yesu, kesho yetu itakuwa kubwa, kesho yetu itakuwa imejaa
Nendeni na baraka zote za Mungu madhabahuni pake katika jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Bwana Yesu, wote wakatembee chini ya kivuli chako wiki nzima, kila siku na kila saa, kila dakika na kila minute.
Asante Yesu.
Yesu katika Ndugu mchana Baba, bless in Jesus' name.
Yesu tuongoze.
Amen. Amen. Asanteni sana watu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tukutane hapa siku ya Sunday, ibada za Yesu Kristo.